Mtazamaji wa Lokoma TV, sehemu ya uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na msemaji wao ama mkuu wa idara ya mawasiliano Mwite Ali Shabani Kamwe, ndo hawa wameamua kufanya usafi kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa usiku huu wa manane, takribani saa 7 saa 8. Mashabiki wa klabu ya Yanga wanachama wamejitokeza kufanyia usafi uwanja wa Benjamin Mkapa wakiongozwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Mwite Ali Shabani Kamwe akiwa pamoja na Jimmy Kindoki Mwite Mwenezi, na hii ni katika ile harakati ya kuelekea kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali duru la kwanza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini, mchezo ambao utataradadi hapo siku ya Jumamosi dakika chache ama masaa machache kutoka leo kwenye majira ya saa 3 usiku. Ikumbukwe tayari watani zao wa jadi wamepasuka goli 1-0, nikiwa na maana Simba ameraruriwa goli 1-0 na National Al Ahly, na wao mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wanaamini kwamba kuna uchafu umeachwa na watani zao wa jadi, na hii ni ishara ya kusafisha nyumba. Kwa watu ambao wameishi kwenye maeneo ya vijiji wanaelewa maana ya kusafisha nyumba maana yake nini. Siku zote ikitokea msiba ama ikitokea matatizo kwenye koo fulani, basi wazee wa hiyo koo huwa wanaweza kusafisha ama kuondoa ile nuksi ama kuondoa gundu la hiyo koo. Basi unachokiona sasa ni mashabiki na wanachama klabu ya Yanga wanaondoa gundu katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, gundu ambalo limewekwa na watani zao wa jadi waite Young Africans Sports Club. Bwana on, usiguse hizi. Alafu bega lako kana wimbo. Mulika na choshuti. Usafi unaendelea. Usafi unaendelea na hicho unachokiona mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Jimmy Kindoki mwenezi, Kevo yuko hapa na mashabiki wengine wa klabu ya Yanga. Hii ndiyo hali halisi, hii ndiyo hali inayoendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na kikubwa hapa unaweza kuona mashabiki wa Yanga wameamua kuondoa yale mambo yote ya Kiswahili ambayo yameachwa na watani zao wa jadi club ya Simba baada ya kupasuka goli 1-0 dhidi ya National Al Ahly ya nchini Misri. Unamshuhudia Godi Yanga huyu, amevaa kanzu lakini juu amevaa jezi ya club ya Yanga. Ali Shabani Kamwe, Ali Kamwe msemaji, mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu barani Afrika, na yeye pia yupo hapa, unaweza kushuhudia Kevo yuko hapa, the last born, lakini pia unashuhudia huyo sasa ndo mkuu wa idara. Naenda kushikie na
Nilikuwa kuchukulia sauti nikaona ukaona umeshika vibaya.
shughuli inaendelea,
Gani nyinyi mpaka mnakula karanga, mnachafua uwanja wa Taifa? Mnakula ndizi makolo. Makolo amekula mpaka ndizi.
ukarabati safisha uwanja ama harakati safisha uwanja ama kampeni safisha uwanja wa Benjamin Mkapa inaendelea hapa.
Kwa kwenye dua za heri mlikuwa mnaomba pia wasifanyike.
Kama sio dua za Yanga walikuwa wanakufa chuma tatu hawa leo. Tumeomba sana. Sio kuna moja striker yupo na kipa ajua kama kaanguka, sisi hao.
Kuna mchezaji anacheza kama nawaza mtu wake bwana.
Mungu istiri nchi yetu isipate aibu. Ndio sasa kama Yanga mambo yetu yamekwenda. Lakini tungewaacha wenyewe. Leo ilikuwa inna lillahi.
Dua imefanya kazi mpaka VAR haijafanya kazi.
Wa inna lillahi
Yaani leo ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Dua limesaidia hadi VAR haijafanya kazi.
Ameshazoea. Ndugu yangu ameshakuwa na uzoefu. Kama alipigwa mbili na Mbangula, machozi yakamtoka. Sembusa hili goli la Kiarabu ili Sheikh.
Ahmed Ally hata ukimuingiza motoni anaweza asiungue.
Hapo sio walikuwa wanaitafuta nusu fainali?
Nusu ipi?
Nusu fainali ligi ya
Kwa jinsi alivyozoea shida.
Alafu kuna msanii wao mmoja anaitwa nani sijui nani yule?
mabingwa.
Tundamani.
Huyo bwana. Eti kaenda kuimba nyimbo imeanza tu wanaanza. Tumechoka jina la Mwakalobo. Mwakalobo for life. Hili Mwakalobo ni for life. Yaani lipo sana kwao. Eti nyimbo tu inaanza wanaanza na masikitiko. Tumechoka kuitwa Mwakalobo. Kumbe wanaumia.
Sana.
Sasa tuwaite kwa sauti. Mwakalobo!
Mwakarobo.
Tuwaite tena. Mwakalobo! Tumwambie Tunda nyie ni nani? Mwakalobo. Akatunge nyingine sasa.
Naombeni muondoke kwa sababu ndio kwanza na hasira.
Una hasira?
Toka bwana.
Hasira gani?
Uondoke kwa sababu hapa mimi naona kama bado mnanitia uchungu.
Ah, uchungu bado kaka, uchungu bado. Uchungu tumwambie, uchungu unaopata wewe. Uchungu unaopata wewe shekhe, uzuri ambulance hazijaondoka. Tunakuaisha Temeke hapo.
Tumpeleke Muhimbili.
Madokta watuambia uchungu wako wewe bado wiki mbili au bado siku mbili.
Nipo hapa, mimi naitwa Hapa niwaambie
Niwaambie hawa watu. Nitamwambia Usi ana uchungu. Tutamchukua hapa tutampeleka pale Temeke hospitali. Madokta tuambia uchungu huu ni wiki mbili au siku mbili. Mpaka saizi niwaambie kitu. Nyie mmeona Gamondi pale. Mpaka saizi ambacho hamjakijua. Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi hawajui wafuate kikosi cha msemaji au kikosi cha Gamondi, washapagawa. Yaani wale Mamelodi mpaka saizi hawajui wasikilize kikosi cha semaji au kikosi cha Gamondi.
Bado kuna cha Suda.
Kumbe walikuwa wanapika futari hapa. Hamna shughuli ya maana walifanya. Pika futari yao magimbi hapa, si najua hajiandaa na mechi.
Futari ndio imetoa moshi kiasi.
Moshi mkubwa namna ile. Miwasho yote ambayo imetokana na leo tunataka tuisafishe. Tutoe pale nje Benjamin Mkapa kwenye geti kubwa. Tutupe nje huko. Tuikaribishe dunia nyingine kesho. Watu waje washuhudie football ya viwango vya juu. Football ya dunia kesho inakwenda kupigwa pa Yanga na Mamelodi Sundowns. Tupisheni tusafishe sana. Sana umechafuka uwanja sana, watu wamekaa, wamekula karanga, wamekula sijui nini, mandizi, wana raha gani?
Semaji, vipi kutakuwa na harakati za kufanya usafi na huko ndani ya uwanja kabisa?
Sehemu zote tunakwenda kusafisha uwanja. Nyie ndugu zangu wameenda kulala kalaleni waandishi. Sisi ndo tukumekucha, tuko hapa. Yaani sisi ndo kumepambazuka, ndo jogoo amefanyaje? Amewika, tupo sana hapa. Tunaanza nje, tunakwenda kusafisha ndani, kusafisha vyumbani, tunawasubiri Mamelodi hapa. Waambieni wa Tanzania, Yanga tumewakeshea wa watu, tunakesha nao leo hapa.
Kitendo cha ninyi kufanya usafi hapa inamaanisha kwamba mnakwenda kumfunga Mamelodi Sundowns.
Tunakwenda kutoa nuks. Changanya story. Hapa tunakwenda kwanza kutoa nuks. Unajua mchezo wa leo uliangaliwa na watu wengi. Lakini pia rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia alikuwa kwenye TV akiangalia huu mchezo. Wallahi nimemsikitikia sana mama yetu. Yaani huu muda angeweza kuangalia hata Mama Kimbo akaenjoy. Angeweza kuangalia Mama Kimbo akaenjoy, kaja akaangalia msiba mzito.
Kwa mbali hujaona chochote kilichofanyika na mtani wako?
Ah, wewe sababu umeona, niambie kipi zaidi ya kuingia na kutoka?
Mimi nimeona mautwanga mwingi.
Upi ule utwanga mwingi, mpunga au mchele bwana? Utwanga vipi?
Boli.
Hem, tupishe kwenye tukata kwenye geti kubwa. Twendeni wananchi. Hii ndio njia ya GSM kesho akija hapa.
Hapa ndio geti kuu la kuingia viongozi, kuingia watu mashuhuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ali Shabani Kamwe na eneo hilo pia analifanyia usafi pamoja na wanachama waliojitokeza pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamesema kwao leo wanakesha wanawasubiri Mamelodi Sundowns ya kutoka nchini Afrika Kusini. Na Ali Shabani Kamwe amedokeza kwamba jana kulikuwa kunavuka moshi hapa kiasi ambacho baadhi ya wakazi wa maeneo haya walipatwa na hofu kubwa, wakihofu labda uwanja wa Benjamin Mkapa unachomwa moto, hivyo wakapiga simu kwenye vyombo vya dola, lakini pia wakapiga simu kwenye magari ya zimamoto, lakini pia wakapiga simu serikali za mtaa, wakapiga simu maeneo yote hayo kuita vyombo vya dola vije vitazame. Lakini amedokeza kwamba kumbe watu walikuwa wanapika futari, akiwa anamaanisha watani zao wa jadi hawakuwa serious na tukio la leo, walikuwa jana wanapika futari.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.